Na imani kwa kila tunalotaka tunafanya Ramadhani. Waja tumeghururika, tumetokwa na imani kwa kila tunalotaka tunafanya Ramadhani. Liwe jema au baya, tunafanya Ramadhani. Maovu twajitendea, twamkufuru Mannan. Liwe jema au baya, tunafanya Ramadhani. Maovu twajitendea, twamkufuru Mannani. Waja tumeghururika, tumetokwa na imani, kwa kile tunalotaka tunafanya Ramadhani. Waja tumeghururika, tumetokwa na imani, kwa kile tunalotaka tunafanya Ramadhani.
Dadangu, ushanijua?
Hapana, kwa kusema nakujua, ila huwa nakuona mtaani tu. Sijajua jina lako nani wala wewe ni nani, labda ujitambulishe.
Naitwa Naomba. Ni mke halali wa Mau Mpemba. Usishtuke. Najua wajua kuwa ameshajua kama wewe na Mau mna mahusiano. Namaanisha mwapenzi.
Kwa hiyo
Nataka nijue lengo la mapenzi yenu ni nini?
kivipi?
Kila kitu kina lengo. Sasa mimi nilichokuwa nataka nikijue hasa mwisho wa mapenzi yenu ni kitu gani?
Kwa nini hilo swali usiende kumuuliza mumeo?
Nina nafasi kwa kila mmoja ya kumuuliza hili swali na akanipa jibu sahihi hasa. Lakini ninaanza na wewe.
Hicho ndio ulichokosea. Kwa kuzani wewe una nafasi ya kuniuliza mimi na nikakujibu, ila mumeo ndo ana nafasi ya kukujibu wewe na kukuelekeza kila kitu. Wewe ulifuatwa na mimi nimefuatwa. Siwezi kujua katikati ya maamuzi ya mwanaume.
Naam, nikuuzie nini? Shemeji. Karibu.
Wajua shemegi, mie huwa sina kawaida ya kuja dukani mara kwa mara, lakini kwa sababu we si mweledi wa kuuza duka, nikasema nipite japo mara moja nje nikague. Hivi kiujumlawe hasa hii biashara waionaje hapa dukani?
Hapa hapana shida. Lakini shida ipo kwenye biashara.
Kivipi? Kuna mtu hajaki kutukana?
Hakuna hata mtu mmoja alikuja kanitukana. Lakini biashara ni ngumu. Wallahi toka asubuhi uliponiacha hapa mpaka sasa hivi haja hata mtu huyu mmoja.
Hujauza hata jambo moja?
Hata kitu kimoja sijauza.
Shemegi, hii si bure, kuna namna. Kwa sababu kipindi alichokuwapo Makame hapa, Wateja wakipishana, atoka huyu aingia huyu, atoka Mwazume aingia Musa. Hivyo ndio biashara tulivyokuwa tukifanya. Atoka huyu achukua mbatata, huyu achukua nazi. Hapa kikaa jambo hapa. Leo tokea asubuhi nazi zile zile hata moja hazijanunuliwa. Mie nakwambia kama huu si mwezi mtukufu wa Ramadhani, ungesema Makame kashaniroga.
Wajua sina nia mbaya. Nia yangu njema hasa kwako au kwenu nyote wawili, na ninaamua ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuja kumtoa sadaka mume wangu kwako ili kuepusha na uzinifu.
We dada, uliambiwa mimi mganga? Au humu ndani kuna waganga?
Sina maana hiyo. Wajua Mwenyezi Mungu kasema la takrabu zina, usikaribie zinaa. Sasa nyie naona hamuikaribii, nyie mwaikumbatia. Kwa hiyo kutoka ndani ya moyo wangu naridhia kiroho safi kabisa, kwa moyo wangu mkunjufu, ili niwaepushe na hii zinaa, basi nakuruhusu uolewe mume wangu ili mimi na wewe tuwe wake wenza.
Nini? Yaani mimi niolewe na Mau Mpemba, tuwe wake wenza kwa hivi ulivyokuja?
Kwani kuna ubaya? Sawa, nataka mwisho wa kutafakari kwako jibu liwe hili moja tu, tena la ndio. Kinyume na hivyo utanisababisha mie nijaribu kuizuia zinaa kwa njia yoyote ile, iwe ya kheri au ya shari.
Ah, shemeji, usifikirie hivyo. Mimi nadhani kwa sababu pengine wanakijiji wa hapa wamegawiwa misaada au wamenunua futari mapema, ndio maana wakawa hawajaja leo dukani. Kwa hiyo tuangalie kesho, pengine mambo yatakuwa mazuri.
Mie si mtu wa maganga, lakini kwa hivi hali inavyokwenda hivi, japo siku moja takwenda kwa mganga mie nkakague ama kusalimia kwa mambo ya hapa, kwa sababu hii si hali. Na vilivyo hasa watu wasema riziki na uwinda, na wakulima wesema kwamba jambo haliwa hepa sina simamizi na majaliwa. Sasa lazima hili tulisimamie, tuhakikishe hapa pankwenda.
Basi sawa, haina shida.
Halafu na wewe uache kulala. Mtu akiuza duka halali, akilala biashara nayo yalala. Sasa mtu apite kule akuone kulala, hata sema hamuuzwi jambo.
Sasa hakuna hata mteja mmoja anayekuja hapa. Mimi nisilale nifanye kitu gani?
Ndio ulale na kwenda hapa uje ulale. Au kunaitwa malazi hapa kitandani, para kitanda. Ukitaka lala kalale kwenu. Ah.
Shehe wangu, nimepita dukani kwako sijakuona, lakini yule kijana kunda mwajiri pale anaonekana kijana mzuri sana, lakini ana kasoro moja.
Kasoro gani hiyo?
Nimepita pale kalala, na biashara haendi vile mtu kalala pale.
Lakini si akija wateja anahudumia.
Si mpaka umwamshe. Wateja wenyewe wa sasa wanaamini wakimwamsha mtu kalala, wanaona kama watalala wao. Sasa nenda kumwambie akilala na biashara italala.
Itakuwa ni swala zito sana kumwambia.
kwa sababu yule kaajiriwa na mjomba wangu.
Nenda ukamwambie wewe mjomba wako, amwambie kwa hekima na busara.
Bado itakuwa kwangu mimi ni shida, na hilo itakuwa ni swala gumu sana kwangu. Mimi siwezi kumwambia chochote mjomba.
Kwa sababu gani?
Unajua mimi na mjomba wangu tumekwazana, na hicho ndo kitu ambacho kimepelekea mpaka kuondoka mimi pale dukani.
Kigoma cha daku kimeanzia Ulaya. Angaiba koti kazingi.
Sawa baba.
Marhaba. Hey, hey, hey. Huu mkoba unaupeleka wapi?
Sinda nao jikoni.
Sikiliza. Huo kuna mchele wa daku. Tena nataka ipikwe sasa hivi, ipambiwe, mpakue kingine, kingine mkiache mle mle kwenye sufuria. Sijui mnanielewa?
Ka baba yangu. Toka lini daku kupikwa saa hivi? Daku siku zote naipika saa 2 nikishamaliza kufutari. Hata chakula hicho nikikipika saa hivi kitakujalika.
Sio vibaya daku ikipikwa mapema. Narudia tena. Huo mchele kilo 2.5. Nataka upikwe daku sasa hivi. Upambiwe, kingine kipunguzwe, kingine kiache sufuriani. Hiyo ni special kwa ajili yangu mimi. Tena mama yako asije kulijua hili.
Ah, au bale kulevya mfunga. Maana futari hatujapika. Tukija tukipika mama hataki na chakula.
Wewe, mimi nimeanza kufunga toka na miaka 8. Naijua vizuri Ramadhani. Au unataka kunitovukia adabu?
Haya basi apikia.
Ala! Hakopo hapo. Nimeshtuka mwanangu. Borbor. Ya. Ah, ndani yake, ndani ya scanner ball.
Subhanallah, nasikitika sana. Kugombana ni kukata ukoo, na Mwenyezi Mungu anasema mtu akatikaye ukoo hataingia peponi siku ya Kiyama.
Lakini mimi na yeye bado hatujakwazana kufikia huko. Tuligombana tu kawaida, mimi bado nakula na tunafurahi, tunacheka wote, tunafanya mambo mengi tu. Kwa hiyo hatujafikia huko kusema ukweli. Na Allah atunusuru.
Usinione fitina, nakwambia tu.
Lakini tu kiupande wangu kwa sasa hivi nina changamoto nzito sana inayonikabili. Sina kazi. Kwa hiyo nazidi kumwomba Allah anisaidie nipate kazi.
Usihofu sana, Mungu atakusaidia. Siku zote lilikupukalo lina heri na wewe. Swali sana swala za usiku na uombe dua. Mungu atakusaidia na atakupa sehemu bora kushinda ile. Omba dua, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Mungu ni mmoja tu, hayupo Mungu mwingine. Muislamu akatiki tamaa.
Inshallah Mwenyezi Mungu ayajalie maneno yako yawe ni yenye heri na baraka, na Mwenyezi Mungu atakabalie maneno yako.
Yangu ni hayo, niache nikaswali.
Nafikiri wewe ndio Makame.
Ndio mimi kabisa, wala hujakosea Makame.
Sasa kwa kweli mimi hunijui na mimi kwa hivyo sikujui. Lakini kwa sifa zako nilizozipata kwa watu, nimesikia kwamba umwaminifu, umkweli na uko vizuri katika masuala ya biashara.
Mashallah, ni kweli ni Ustaz Makame, lakini sio mkubwa sana, sina sifa hizo, ni wa kawaida tu.
Kwa maana hiyo, na duka langu nataka ukanuzie, kwa sababu kijana wangu hivi sasa ana dharura na hayupo dukani.
Kwanza niseme asante sana, Allah akulipe mengi mazuri.
Na hii ni sehemu moja ya kufikia yale malengo yetu.
Asante.
Wewe imekuwa kama ni mwanzo wangu na mwisho wangu pia, na Allah atufikishe malengo ambayo tunakusudia.
Amen.
Kwa uwezo wa Allah mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Asante basi, naamini sasa kazi zangu zitakuwa vizuri.
Sawa, nimekuelewa, lakini ili duka liko sehemu gani?
Ah, duka liko Chake Chake. Na natamani kwamba ukifika hapo mambo mengine yatakaa sawa. Basi nitakupigia simu ili nikuelekeze uje pale gani tuonane, ili nikukabidhishe unaweza kuona duka pale lilipo.
Asante sana. Allah akulipe kila mema.
Asante sana. Karibu sana na wewe.
Haya, haya, asante.
Asante, tuko pamoja.
Haya.
Asalamu alaykum ifi yangu.
Waalaikum salaam.
Naona hivyo. Tuseme leo funga nkupata au waumwa.
Wala sifunga, ila ni mambo tu ya kidunia yananizonga.
Mambo gani hayo? Naambia na mie.
Kuna mwanamke amekuja hapa, amejitambulisha kuwa ni mke halali wa Mau Mpemba,
Ehe.
na amezungumza mambo mengi kiasi kwamba kichwa kinaniuma hata sili.
Hakazungumza nini? Nihadisie na mie pate njue.
Eti anataka mimi niwe mke mwenzie, yaani anamaanisha mimi niolewe na Mau Mpemba.
Huyo weye wenke mwenziwe.
Halafu kinachoniumisha kichwa sana, huyo alotoka mguu mosi mguu pili kwenda kumwambia huyo mkewe kwamba mimi na mahusiano na Mau Mpemba ni nani?
Kuhusu aliyemwambia wala usipate tabu. Yule kifisadi cha Ntashu ndio aliotoka kaenda kimwambia. Halafu ifi yangu, wajua mimi nakuonea huruma sana. Kuolewa pale na kuonea huruma. Wewe unajua yule? Wewe unajua ile familia? Wale kwao uchawi kama tuila nazi. Walikoroga, wakishalikoroga kalitia kwenye muhogo akala. Sasa ukija ukisema ukaolewe, mimi kuhesabu wewe maiti, mja mazikoni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Mkwe, samani kidogo na mazungumzo na wewe, naomba tuje tuzungumze.
Mkwema lakini?
Alhamdulillah, kila kitu kiko vyema kabisa.
Haya. Hapa hapa tu au?
Hapa hapa.
Haya, nakusikiliza mkwe wangu.
Haya, sawa. Mkwe, kuna jambo nahitaji kuongea na wewe. Kutokana na tofauti zetu nyingi, changamoto nyingi tulizokwazana na mjomba wangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu, sijawahi kukwazana na wewe hata siku moja au tukagombana. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hekima ambazo nazitumia. Lakini pia mkwe, nimependa nikwambie kwamba nimepata kazi ya kuuza duka mjini. Kwa hiyo nikasema si busara wala si ungwana kama mimi nitaondoka hapa nitaenda kufanya kazi bila kukwambia. Lakini chengine zaidi nilikuwa nahitaji ushauri wako.
Kwanza alhamdulillah. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu mkwe wangu mimi hapo nataka kushauri nini? Eh? Wakati mimi na wewe tunaishi miaka yote hiyo hatujagombana hapo. Hatujakwazana, twaheshimiana, waniheshimu na kuheshimu. Halafu maisha nkazi. Saizi maisha bila kazi mambo haendi. Ewa wana kazi na pawa pangu pakavutia nchuzi. Je, waja hivi hivi wadunduma? Asa mecha kukushauri. We nenda, hakuna tatizo lolote.
Sawa. Lakini ninachokifikiria zaidi mkwe, kule nilikopata kuuza duka ni mbali sana. Kwa hiyo swala la kuja huku nyumbani kwangu mimi itakuwa ni kikwazo kikubwa, sitokuja. Kwa hiyo yeye mwenyewe binafsi nayemuuzia duka amenitafutia chumba. Nikimaliza kuuza duka itakuwa mimi makazi yangu ya kulala ni huko huko. Kwa hiyo nimesema na hilo pia nikwambie.
Kwa hiyo wanaambia kwamba hapa nyumbani watakahama.
Hapana, sina maana hiyo. Ile ni sehemu ya biashara. Hapa ni nyumbani na sitochoka mimi kuja hapa kuwasalimia eti kwa sababu nimepata biashara. Hapana. Mimi bado nipo na wewe mkwe wangu, na kule ni sehemu ya biashara tu ya kutafuta maisha.
Basi haya, kama ni hivyo, mimi nikwambie tu safari njema na kazi njema inshallah. Mwenyezi Mungu akufanyie kila la kheri na wepesi. Ukikosa riski huku wapata huku. Lakini cha kusisitiza mkwe wangu, usije tupa jongoo na mti wake.
Hicho kitu kwanza hakiwezi kutokea. Walimwengu wanasema ada ya mja ni kunena, muungwana ni vitendo. Kwa hiyo wewe umeshasema, mimi wacha nitimize vitendo vyangu. Wewe kaa uangalie.
Basi inshallah, kama ni hivyo, wewe nenda. Tuko pamoja kila hatua dua.
Maana ya funga ni imtinai na kujizuia na kula na kunywa, huenda sambamba uwe mamnui kufuatizia na amali njema, tusije tukafurutu kufunga kwa vinywa kutwa kukana njaa, maneno tusithubutu, maovu ya laana kujiropokea, kutwa kuyasema. Tumetokwa na imani, kwa kile tunalotaka tunafanya Ramadhani. Waja tumehururika, tumetokwa na imani, kwa kile tunalotaka tunafanya Ramadhani. Waja tumehururika, tumetokwa na imani,